Haiwezekani. Yeye ndo lazima apotelee, yaani unakoma naye namna hii. CCM oye! CCM oye! Lakini sasa ndugu zangu, niwaombe pamoja na yale ya kuwajibu wale wanaosema vibaya, na sisi mengine tuwe waanzilishi. Yale mazuri lazima sisi tuwe ni waanzilishi, kwa sababu baada ya hapo mazuri yale yakianzishwa sehemu nyingi yatayakaba yale mabaya. Kwa hiyo tutajikuta hatuna wakati mgumu sana wa kuanza kujibizana na watu, kwa sababu mazuri yatakuwa yamezidi nini hayo mabaya yanayosema, si ndio jamani? CCM oye! Na wewe, mimi nawajua vijana wa UVCCM mko vizuri sana, haijalishi rais kasema, ukishaona ile alisema, kwa sababu unajua lugha ya mazungumzo sio lugha ya maandishi. Kwa hiyo wakati mwingine pengine sio kubisha kwamba hakusema, wewe unaelezea yani namna ulivyoelewa wewe. Wewe si ndio wa CCM? Wewe unaelewa zaidi kuliko mtu mwingine. CCM oye! Usianze kubisha hakusema. Hata kama alisema hakumaanisha hicho unachosema wewe. Wewe si ndio unaelewa vizuri wana CCM. Kwa hiyo vijana tunawategemea sana sana sana, hasa kuhusu rais. Ni sisi viongozi wote, lakini rais akiwa salama basi wengine wote tuko salama, si ndio jamani? Niwaombe sana. Lakini pia nafahamu hapa tungekuwa na nafasi tungezungumza kwa kirefu. Sisi viongozi wenu tunafahamu kwamba changamoto za vijana pia ni nyingi. Mwingine anatafuta kazi, mwingine anatafuta fursa, mwingine anajishughulisha na biashara hapa na pale, angetamani chama kimvute kwa zile kazi namna anavyojitolea, lakini nafasi hizi zile za uteuzi huwa ni chache, kwa hivyo hatuwezi kufikiwa wote. Lakini natamani vijana wa Chama cha Mapinduzi tuwe na ule moyo ambao wenzetu wale waliotutangulia walikuwa nao, na sisi viongozi wenu tutajitahidi kadri tuwezavyo, kadri tuwezavyo. Kama hatukufanya si kwa makusudi, ni kwamba yani tumefanya nini, haikuwezekana. Sawa jamani, vijana oye! Hata useme mimi nimezunguka jimbo zima jamani, natafuta kura, mimi nimetembea hadi raba zangu zimechanika, huyu mbunge hata simu hapokei. CCM oye! Inawezekana kweli hapokei simu, lakini sasa wewe pale ulichokisaidia ni chama. Ni kweli huyu mbunge alishinda, lakini kimsingi kilichokutuma wewe hakuwa huyu mtu binafsi, kwa sababu chama kingemsimamisha yeyote bado ungetia bidii. CCM oye! Na ndio maana kuna demokrasia. Ukiona sasa haya ya simu yamezidi na jimbo zima wanasema simu, sasa unajua jamani, hapa ngoja sasa kidogo, si demokrasia jamani. Kidogo anakaa pembeni, anakuja mwingine. Na yeye unagundua ni hivyo hivyo, afu unagundua kumbe natakiwa niseme CCM chama chetu, na sio yule mtu aliyepo. Na